Unamaanisha nini kusema nyumbani kwako?
Nimekuja kupunga upepo.
Ah. Ila sio vizuri mtoto wa kike kama wewe kukaa makaburini. Ni hatari kubwa sana. Hao ndio mnaumizwa na mapenzi. Maana mkiumizwa tu kidogo na mapenzi, anzeni kujinyonga au kuwa na mawazo.
Jina langu halisemwi kirahisi, Mchimba Makaburi. Bro. Natembea usiku kwa kicheko cha sumu, kwa kipande cha dunia, wanasahaulisha huruma. Ama kweli binadamu.
Pole mdogo wangu, najua maumivu unayopitia, lakini ukumbuke kwamba mimi niko pamoja na wewe. Wewe ni ndugu yangu wa damu, tumezaliwa wawili tu. Kwa hiyo maumivu unayopitia wewe na mimi naumia hivyo hivyo. Usifikiri kwamba sijali. Angalia jitihada tulizofanya pamoja, tumemtafuta kila kona, kila sehemu, hatujampata mwanangu. Na inawezekana pengine yuko huko kwa mabwana zake anakula starehe. Pengine huyu mwanaume mliopokea mahali yeye hakumpenda kabisa, na ndio maana ameenda kwa mwanaume anayempenda. Kwa hiyo cha msingi hapa mimi nachokuomba mdogo wangu, ili kufuta fedhea na aibu tutakayoipata kwenye familia yetu, na kuomba Mchecheto ashike nafasi ya Shasha ili kuondoa hiyo aibu.
Nitampata tu.
Tumeshamtafuta kila kona, kwa ndugu jamaa na marafiki wote tumeenda, hatujampata. Mpaka mochwari nimeingia, hatujamuona.
Nitampata, nitaulizia kwa ndugu jamaa.
Sasa mimi nakuomba ulifikirie hicho nilichokwambia, kifikirie na kiingie akilini mwako, la sivyo tutapata fedhea. Mwanao pengine anakula bata huko kwa wapenzi zake, sisi tunahangaika kutafuta, maanake tumeenda mochwari hatujampata, tumeenda polisi hatujampata, kwa ndugu na majamaa hatujatafuta, tumetafuta kote hatujampata. Unafikiri atakuwa wapi kama hajakuwa kwa mabwana zake anakula starehe zake, sisi tunahangaika. Haya mdogo wangu, mimi nakuachia umweke, ifanyie kazi. Niko ndani ni.
Wanasahaulisha huruma. Ama kweli binadamu wabaya.
Mtume kazaliwa Maka kwa baba yake na mama yake. Alipokuguziwa Mtume alihama, alihamia Madina Allah. Oh, Mtume kazaliwa Maka kwa baba yake na mama yake. Alipokuguziwa Mtume alihama, alihamia Madina Allah.
We sister vipi? Mbona umenifuata pale nyumbani kwangu? Kwanza umepajuaje? Alafu sasa hivi sitaki sana mazoea na watoto wa kike. Si unanielewa? Maana yenyewe mnaweza mkaniletea matatizo. Mwenyewe maisha yangu magumu. Unaweza kama mke wa mtu huko mgombana na mume wako kuja kunifuata kwangu uniletee matatizo. Mimi sitaki. Matatizo yangu mwenyewe yananitosha. Sio kisa tumekutana makaburini usiku basi ukaanza kuniletea mazoea. Sitaki. Si unanielewa dada? Mimi nishachoka kabisa sasa hivi. Sitaki kabisa mazoea na watoto wa kike. Wewe kama vipi nenda kwenu.
Chimba Makaburi. Vipi rafiki yangu, unaongea nani hapa?
Haoni kama nilikuwa naongea na mtoto wa kike hapo?
Mtoto wa kike yuko wapi hapa? Mwanangu ushaanza kupagawa eh?
Kwani hujamuona kuna mdada alikuwepo hapo?
Mtoto wa kike gani unaongea naye mwanangu au ushachanganyikiwa? Unajua mwanangu tutakukosa eh.
Angalia pigo zako unazoleta, uongei na mtu unaongea ongea, tutokea kule natokea na kusikia unajua.
Kwa hiyo maisha mimi chizi hapo.
Sio na kuona chizi. Wewe unaongea na nani sasa? Au toka kazi uliofanya jana ndio leo inakupagawisha. Cheki kwanza nguo hujabadilisha, yani zile zile. Vipi rafiki yangu, au una hela nikulipe lako? Ngoja kwanza nikulipe. Naona ushachanganyikiwa rafiki yangu, au njaa inakusumbua. Kabisa ndio nakukosa ni kabisa unapoelekea huko.
Jina langu
Naangalia mwanangu. Mwaka huu sidhani kama watu watakufa. Mimi naenda zangu.
halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku, nafua udongo kwa vidole.
Vipi mwanangu Kimwiko?
Da, safi mjomba.
Ah, naona mambo mengi wapi?
Ah, mi blaza naenda hapo kwa blaza mmoja anaenda kibeseni mwanangu.
Ah, kweli mwanangu sasa hivi haonekani. Ah, naomba kutafuta sana.
Sasa unatafuta mwanangu, mimi niko muda wote nyumbani mwanangu, nimelala kabisa yani sina kazi sasa hivi.
Kuna matatizo yananikuta, kuna mdada fulani hivi huwa ananitokea mweupe hivi.
Kama yapi? Yupoje mweupe ndio.
Ananitokea mara kwa mara, sijui anataka nini.
Sasa we blaza, nakushangaa akili unazo. Alafu wewe mwenyewe hapo ukiangalia hivi unamjua blaza mmoja anamuita Blaza Antoni, Blaza Antoni hivi mshikaji mmoja kapata ba kapata hela kapata mchumba za la mentali baba. Wewe mchimba makaburi mwanangu. Mimi nakushangaa shida nini?
Yaani shida Kimwiko, mazingira yenyewe ananitokea ni ya kutatanisha sana.
Kama yapi kichakani polini?
Bora ingekuwa kichakani au porini. Sehemu yoyote ile anaweza akatokea. Na sijui unanisaidiaje.
Kukusaidia mimi hapo mimi sina la kukusaidia, nikusikilize unavolopoka maneno yako, nikusikilize Lopoka.
Yaani mdada mwenyewe muda anaotokea haijaishi nipo na nani. Anatokea sehemu yoyote ile. Na kila nikijaribu kumuongelesha anijibu chochote.
We kubali tu kama kakutokea, kubali tu, tuite hata mashemeji nini, shemeji hivi utake hata tupate baba vipi?
Umekuja tena?
Nani?
Kwa nini unataka nini? Niambie basi. Shida yako nini unataka? Ongea mradi nijue.
Kule mwanangu wewe zemte.
Muda wote unatokea afu ongei chochote. Eleza shida yako mradi niweze kukusaidia.
Hapo unaongea na nani sasa?
Si huyu hapa mdada mwenyewe.
Mimi mzima baba, macho mazima haya.
Kwa hiyo Kimwiko mimi chizi hapa.
Wewe chizi kabisa, huna akili, useless kabisa nikwambie hivyo.
Mdada mwenyewe ndio huyu nilikuelekeza, mdada fulani hivi mweupe mwembamba, si ndio huyu?
Baba, nini sasa?
Amepotea, umemwona?
Tena nani?
Kimwiko, jaribu basi kunielewa.
We blaza, hapo ulipo tukupeleke Milembe, mganga akuchezecheze kidogo. We sasa hivi wewe mwanangu akili kidogo na hiyo akili ya kuchimba makaburi ndio inakupa hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi Kimwiko uniamini.
Kaa hivyo hivyo pumbavu wewe. Ah, sijui unaenda huku. Siku nyingine usiniite kwenye shoti zako za kipumbavu. Nyo.
Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku.
Vipi mwanangu leo?
Fresh kama mwana.
Kama kawaida, vipi harakati?
Harakati good, japo sio sana kwa sababu da nimetokea huko mwanangu, tumetimliwa na polisi kichizi.
Yaani mwanangu nina vipengele kibaya yani. Kuna matatizo yananikumba hapa hata sijui nafanyaje. Kuna mdada fulani hivi ananifuatilia mweupe hivi. Na cha ajabu zaidi huwa sometimes anatokea hata mbele za watu, sijui nafanyaje.
Yaani unavyoniambia mdada anakutokea, sijui mdada sijui jini, yani hapo unakuwa sikuelewi. Kwa sababu masuala ya kutokea nayo masuala ya kwenye movie ujue. Unavyoniletea masuala ya kutokeana live mji huu nakuwa sikuelewi. Kwa sababu masuala hayo masuala ya kwenye Bongo Movie haya. Tukiangalia Bongo Movie ndio tunaona fulani kamtokea fulani sijui hivi na hivi selenge kibao. Ila sasa mimi unavyoniambia mdada anakutokea na kutokea kwenye ndoto au vipi?
Mwanangu, hii si movie wala si ndoto. Hii ni kweli. Na sijui unanisaidiaje.
Yaani wewe Yaani wewe umuone jini, wewe hapo wewe. Umuone jini afu watu sema mwanangu, kazi hizi kazi zako za makaburi hizi achana nazo. Kwa sababu wewe haiwezekani eti live maisha ya ukweli mtu akae tu aanze kutokea wewe tokee wewe umekuwa naye.
Umekuja tena.
Jina langu halisemwi kirahisi, mchimba makaburi. Bro. Natembea usiku.